Kwa baraka, kwa baraka, kwa vitu vya dunia. Tukiweka sana mjumbe ya kuhubiri watu baraka, baraka, tunawakosesha ufalme wa Mungu. Kwa hiyo hawakuja kanisa ili wabadilike, wakubalike kuitwa wana wa Mungu, ili wapokee ufalme wa Mungu, waheshimiwe na Mungu. Hapana, watakuja ili wapokee vitu, waheshimiwe na watu wanaoona vitu. Kwa sababu sina ndoa, naona madharau yote hii kwa sababu sina mume. Hii madharau yote kwa sababu sina mke. Acha nikioa wataona. Hakuna mtu ataona. Hakuna, wewe si wa kwanza kuoa ama kuoleka. Ni pepo iliyokufaa ndio inakupa mawazo ya kusema wewe ndio mwisho. Na unasahau ya kwamba kitu ya maana unacho ni neno. Anokuwa na neno anazidi wale wako kwa ndoa.
Amen.
Anokuwa na neno anazidi wale wanatumika.
Amen.
Anokuwa na neno anazidi wale wana mijengo.
Amen.
Kwa sababu ni vanity, ni vitu vya dunia. Kwa hiyo vitu vya dunia visikukoseshe ufalme wa Mungu. Amen.
Amen.
Kuna mtu anabarikiwa kabisa.
Ndio.
Kuna mtu anabarikiwa kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo unapoomba, unapookoka, unapomtafuta Mungu, mtafute ili mbingu ikukubali.
Amen.
Kwa hiyo mbingu, ufalme wa Mungu unapokuwa katika maisha yako, wewe utatawala. Utatawala. Kwa hiyo kwa kinywa chako unapewa mamlaka ya kwanza kucommand.
Amen. Amen. Amen.
Uwe pepo ya umaskini toka kwa maisha yangu, na inakutii, inatoka.
Amen. Amen.
Kwa sababu neno inatoka ndani ya moyo wako.
Amen.
Haitoke kwa kinywa tu. We pepo ya vizuizi toka, kwa sababu kuna pepo mbaya ni vizuizi. Watu ambaye wanaweza kuwa connection ya malango ya mafanikio. Malango yote kuna mtu wa kukufungulia. Katika maisha yetu kuna malango, ni watu wanatufungulia connection. Lakini vizuizi vikikua, hiyo pepo ya vizuizi ikikuja, itazuia mioyo ya watu hawatakuamini.
Amen.
Ndio kwa maana mtu anakuahidi kitu atimizi. Kwa sababu gani? Wamefunga moyo. Hiyo pepo inaenda inafunga moyo kabisa. Wakati nguvu za neno zinajimanifest kwako direct, ule mtu anakosa amani, anakosa amani.
Amen.
Hata sisi watumishi wa Mungu inafanyika. Inafanyika. Pepo ya vizuizi inapoinuka, huduma iweze kutembea bila pesa. Never. Amen.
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 Wewe umepata pesa vizuri, unasema kwamba nitatoa chekumi na utoi. Wewe utakumbuka wakati umetumia pesa yote imeisha, unasema sasa hii sijatoa, hakuna shida, nitatoa. Moyo wako umefunga kwa njia kani? Vizuizi vya maendeleo na mafanikio ya huduma. Lakini unapokuwa na neno la Mungu ndani mwako, watu ambaye ni mlango, connection, wanafunguka. Njoo anakuambia kwamba ukifanya 1 2 3 utafaulu.